Okay, I'm single, searching for a man, mtu mwenye ako very respectful, very humble, mtu ako ambivalent. Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Agi.
Agi, umetoka wapi?
Nimetoka Shauri Moyo.
Wewe ni msee wa Shauri Moyo.
Yeah.
Nyumbani ushagoni wapi?
Kwetu ni Murang'a.
Wewe ni Mgikuyu?
Ndi Mgikuyu biũ. Karũng'a.
Ehe, uko na miaka ngapi?
I'm 32 years.
Uko na 32 years. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze neema namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na a beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na wajamaa bado. Tukamwacha hapa na esho, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo.
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Agi.
Unaitwa Agi. Agi Agnes.
Yeah.
Ehe, Agi umetoka wapi?
Nimetoka Shauri Moyo.
Wewe ni msee wa Shauri Moyo hapa Kanairo.
Yeah.
Ehe, nyumbani ushagoni wapi?
Kwetu ni Murang'a.
Wewe ni Mgikuyu?
Ndi Mgikuyu biũ.
Ehe, we from Murang'a.
Karũng'a.
Ehe. So Agi, uko na miaka ngapi?
I'm 32 years.
Uko na 32 years. Do you have maybe a kid?
Yeah, niko na kid wa 10 years.
Uko na msichana ama mvulana?
Mdem.
Uko na kadem? Wewe ni mama girl?
Kadem. Yeah.
Ehe, ako na 10 years. Ehe. Haya, uko na hapa Shauri Moyo ama ako ushago?
Ako ushago.
Ako ushago. Shauri Moyo unafanyanga nini?
Hustle, yani vibarua pale na pale. Yeah.
Oh, Shauri Moyo unachapa hustle. Sasa fanya hivi Agi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee, mbona ulini inbox?
Okay, I'm single, searching for a man, mtu mwenye ako very respectful, very humble, mtu ako ambivalent, mtu mwenye sio mtu wa kuhanyahanya pale na pale na akuwe anapenda mambo ya God. Yeah.
So uko single unataka mtu.
Yeah.
Umekuwa single maybe for how long?
For 2 years.
2 years.
Yeah.
Wow, 2 years hapo Shauri Moyo hakuna kajamaa kashaona tu unapita kakafanya asks.
Mimi hukuwa yani, hata kama wananikatia mimi hukuwa sana sana kuangalia ni nani mwenye sikimbiliagi mambo. I just yani kuangalia ni nani ni nani, but mimi pia sikuwagi mtu wa wafulana vile ati wa kuingiana na wafulana vile. Sasa ndio nimeamua kukuja huku kwako ku choose the best way.
Hao ndio umeamua kuja kutafuta mtu.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Haya. Sasa fanya hivi Agi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee in your last relationship nini ilifanyika ndio nikiwa kupata mtu mwingine as repeat the same same mistake.
Okay, baba mtoto tulifanyaga kuachana na yeye juu wazazi wangu walisemaga hawataki kabila ya Mluhya, wanataka Mkikuyu ama Mkamba. Yeah.
Ala, uliachana na baby daddy juu yani hamkukosana, ni ile wazazi walisema ashikue alikuwa Mluya.
Waliset aside. Alikuwa Luhya. Sasa wazazi wangu na wazazi wa both sides wakasema hawataki Kikuyu na pia wakwetu wakasema hawataki Mluhya, wanataka either Kikuyu or Kamba. Yeah.
So unasema wazazi wa kwenyu walikataa wataki Waluya na wazazi wa kijana wakakataa wataki Mgikuyu.
Yeah.
Na si nyinyi ndio mlikuwa mmependana mpaka mko na mtoto, kwa nini mkaachana?
Ilifikianga to an extent hadi sisi wenyewe sasa kijana akaenda hivyo akasaidi na wazazi wake na mimi nikaenda nikasaidi na wazazi wangu hivyo. Yeah, tulikaanga na yeye for 5 years. Alikuwa amenioa.
Yaani wewe umekaa na mtu 5 years, mmeoana, wazazi wameingilia kati, mkaamua muache tu hiyo 5 years yote iende hivyo na mko na mtoto na mkaidi. Sasa mtoto umesema ako kwenyu.
Ako kwetu home, homeland Kikuyu.
Aya, ako Kikuyu. Haya, baba mtoto anashughulikia mtoto ama maybe communication?
Hata hatuongeagi na yeye, ameshaoa kwa saa hii na alioa ndoa akafanya harusi, lakini mimi niliachagwa tu nikiwa single na mtoto yangu na ni mimi najilelea mtoto kwa saa hii. Nikifanya hustle huwa natumanga do nyumbani. Lakini sasa ndio natafuta mzee mwenye tunaweza tukaoana na yeye. Yeah.
Oh, so after hivyo venye wazazi walikataa, mkaamua kuachana na wewe ukaenda na mtoto.
Yeah, niliendaga na mtoto wangu juu singeweza kuacha mtoto na alikuwa mtoto msichana. Niliachanaga na yeye akiwa ya mtoto wa 3 years. Yeah.
But hapo hapo kama mlikuwa tu mnapendana ile kupendana ya kweli, mngeambia tu wazazi siku hizi tribes huoana, Unaamua tu, unaambia mzazi mimi nimependa kijana, kijana anaambia mzazi nimependa msichana, na mngekuwa pamoja sahi, lakini pia ni sawa kama wazazi juu wenyewe nayo pia unaweza pata amekuwa amekupeleka nyumbani, lakini wazazi kama hawakutaki, unapata maybe ndoa itakuwa na shida shida, si ndio?
Yeah.
Sasa fanya hivi Agi, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee nataka mtu anakaa aje.
Oh, sasa kwa mimi kwa saa hii nataka mtu either kwa kabila nataka Mkikuyu ama Mkamba. Akuwe mtu ako katikati, yani kwa kama ni kwa color akuwe oil skin, akuwe mrefu more than me juu mimi si mrefu. Alafu akuwe kama ni mwili akuwe medium hivyo.
Kuna oil skin, hiyo ni mpya ndio nimesikia leo. Kuna oil skin.
Yeah. Yani kuna si lazima ajipake mafuta hata kama ameoga.
Mtu anakaa oil.
Yani kuna mtu tu hushine. Yeah, by nature, by nature.
Enyewe kuna watu kama sisi hatupakangi mafuta. Yaani unaoga tu na unashine, hao ndio oil skin.
Anashine tu by nature. Yeah. Mimi nataka mtu ako hivyo. Kama ni kwa tabia, akuwe ni mtu hanichezi, ni mtu mwenye mtulivu tu kama mimi juu mimi pia sipendi mambo mingi. Na ni mtu ananielewa for example kama tukienda tunakosana, tunakaa chini tunaongelelea na sipendi mambo ya makelele ama vita, just like that. Yeah.
Ehe. Guys maze, nasikia venye Agi anasema kama uko hapo nje, we ni jamaa, we ni Mgikuyu ama Mkamba na uko oil skin, unataka ni connect na Agi, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Agi ameweza, ni connect na yeye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
The last word ni kushukuru hii show yetu ya The Sentava na wase wenye tuko huko nje tuendelee na kumsearch huko kwa TikTok na hadi unaweza pata namba yake kwa watu wenye wanatafuta na it is a serious thing. So wasee pale nje tukue serious. Hata kama ni kwa show tunakuja Sunday ama unaingia kwa WhatsApp utapata mtu hapo through connection. It is a serious thing. Yeah.
Ehe. Any message maybe kwa baby, kwa nini, kwa your ex? Ambia ex jambo moja.
Ex namtakia mazuri, isipokuwa nilikuwa nampenda sana but tuliachana. Na pia sasa kwa saa hii mimi aniachilie hata kama ataona status zangu kwa WhatsApp nimeposti mtu, akubali tu na accept, akuwe na hiyo spirit ya kuaccept. Nimepata mtu mwingine mi aniachilie kwa roho juu mi nishamwachilia na namtakia mazuri. Yeah.
Ex bwana, achilia Agi bwana. Eh? Pia amesha kuachilia hapa namna gani? So guys, it has been good. Kama uko hapo nje, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching.